Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema Abrahamu akiwa miaka 99, 99 years, Mungu akamtokea na akamwambia, mimi ni Mungu wako mwenye nguvu, na nikiwa Mungu wako mwenye nguvu, enenda mbele zangu kwa ukamilifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Alimwambia enenda mbele zangu kwa ukamilifu. Huyo ni Ibrahimu ambaye alikuwa ameitwa na Mungu. Akamtii Mungu alipoambiwa toka kwa nchi yako, toka kwa watu wako, nikupeleke nchi nitakayokuonyesha. Bwana asifiwe.
Amen.
Ibrahimu amekaa miaka imefika 99. Huyu ndiye Ibrahimu ambao Mungu alikuwa amemwambia nitakufanya kuwa baba wa mataifa, watu wengi. Alikuwa amempeleka kwa bahari, akamwambia tazama huu mchanga wa bahari, nitakupa taifa hilo na watu wengi kama hili. Akampeleka nje usiku, akamwambia angalia nyota wa angani, nitakupa kizazi kilicho zaidi ya nyota wa angani. Lakini akakaa miaka 70, 71, 72, akafikisha 90. Sasa ako 99, 100 minus 1. Na bado hajaona ahadi za Mungu. Bwana asifiwe. Watu wengi tunashindwa kuona utukufu wa Mungu kwa sababu tumeshindwa kungojea. Tunda la uvumilivu aliko ndani yetu. Hatujui kumngojea Mungu kwa sababu alikuahidi kwamba anakutendea. Unataka akutendee kesho, maana amesema leo. Bwana asifiwe. Katikati ya ahadi za Mungu na kupokea, between a spoken word and receiving, kuna kipindi cha kungojea. Na hicho ndicho kimeshinda Wakristo wengi sana, kwamba akikuja ikakaa hapa kidogo, maana Mungu alimuonyesha akiendesha Mercedes, anataka aendeshe ile Mercedes kwa haraka, anatoka anaenda mahali kwingine, anaombewa, anaenda mahali kwingine, anaanza kulaumu Mungu, anaanza kumwambia Mungu, si uliniambia? Hatujawahi kuona Abraham akilalamika siku hata moja. He waited upon the Lord. Alimngojea Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anasema wale wanaomngojea Bwana ataongeza nguvu zao. Ukitaka nguvu zako ziongezeke, ukitaka nguvu za kiroho ziongezeke ndani yako, ni pale unapojifunza kumngojea Mungu wako. He is a God of promise, yes. Atakupea ahadi, lakini lazima ungojee. Hii ni siku ya kupokea ahadi ifike. Kama bado Mungu amekuahidi kitu hujapokea, uko katika kipindi cha kungojea. Haleluya.
Amen.
Wana wa Israeli walipoahidiwa kurudishwa kwenye nchi yao, ilikuwa ni safari ya siku 7 wakipitia Suez Canal, lakini wakamaliza miaka 40, wakapitia kwenye jangwa, wakapitia kwenye nchi ilikuwa na miiba, wakadungadungwa na miiba, bado wakiwa kwenye kipindi cha kungojea. Bwana asifiwe.
Amen.
Najua hiyo kipindi hakikuwaki cha kupendeza sana. Watu wengi hawatoboaki katika hiyo kipindi. Na hiyo ndio mtihani wa pekee ambao Mungu hukufanyia wakati anakuambia ondoka twende, unafikiria nitafika kesho, unaenda mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, haujafika. Mungu anakufanyia mtihani. Yeye anasema is not a son of a man that he may lie. Kwa hiyo kila ahadi ambayo amekufanyia si ya uongo, itatendeka siku moja, lakini lazima ujifunze kungojea na ukae kwenye utukufu wa Mungu unapongojea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mhubiri mmoja akasema kwamba Mungu alimwambia wakati alikuwa amemwahidi mambo makubwa, na akatoka akaanza kuyatafuta. Mungu akamtoa akiwa nchi za nje, akamwambia return and stay in the builder's site, yaani rudi na ukae mahali ambapo yaani mjengo uko, ngojee Bwana hapo kwa mjengo. Bwana asifiwe. Maana nyumba itajengwa na mtu akiwa ng'ambo, anajenga akiwa hapo. Akaambiwa rudi pale katika ule mjengo na ukae hapo, ungojee mwenye mjengo akuje ili akupatie contract.
Amen.
Bwana asifiwe. Rudi pale Haleluya. Kwa hivyo Abrahamu akangojea. Miaka ikafika 99. Mungu anapokuja after 99 years, hamwambii kwamba utapata kesho. Anamwambia mimi ndiye Mungu wako mwenye nguvu. Kwa hivyo hata wakati ulikuwa kwenye jangwa, mimi ndiyo Mungu mwenye nguvu. Wakati ulikuwa unaogopa Farao, mpaka unapeana bibi yako unasema ni dada yako, mimi nilikuwa bado kwenye mamlaka, nilikuwa kwenye nguvu za umbingu. Bwana asifiwe. Mungu anakuambia hata wakati ulikuwa mgonjwa, mimi nilikuwa Mungu. Wakati ulilala njaa, mimi nilikuwa Mungu mwenye kwenye kiti cha enzi. Mungu anatoka kwenye kiti cha enzi kwa sababu ulilala njaa siku moja. He still remains God. He is also seated in his throne of power. Akamwambia Ibrahimu, mimi ni Mungu mwenye nguvu. Enenda mbele zangu kwa uaminifu na ukamilifu. Bwana asifiwe.
Amen.
So when we are waiting upon the Lord, tukimngojea Mungu, lazima tuenende katika uaminifu na katika ukamilifu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio kumngoja tu Mungu. Watu wamengoja Mungu wasimuone kwa sababu wanamngoja na si wakamilifu na si waaminifu mbele za Mungu. Ibrahimu anaambiwa enenda mbele zangu katika uaminifu wote na katika ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni juu yetu tujioji kana kwamba tumekamilika mbele za Mungu. Maana ahadi uliyoahidiwa huenda si ya leo na si ya kesho, huenda si ya mwaka kesho, itakaa kidogo, itakawia. Lakini hata kama itakawia, siku moja itakamilika. Lakini Mungu anakuuliza, je, umekaa mbele zangu ukiwa mkamilifu? Are you perfect before the Lord? Can the Lord say, this is my son in whom I am well pleased? Mungu anaanza kusema hivyo ya kwamba huyu ni mwanangu ambaye nimependezwa naye. Mbingu inaweza kutoa ushuhuda wa aina hiyo ya kwamba hata kama amepitia kwenye shida, amepitia kwenye mateso, huyu ndiye mwana wangu ninayependezwa na yeye. Mungu alituma Roho Mtakatifu katika mfano wa jiwa, maana jiwa si roho. Ili akuja aseme huyu ndiye mwanangu ninayependezwa naye. Hivyo ndivyo Bwana anangojea. Yesu arudi duniani tena, atarudi kukuhukumu, atarudi kunyakua ulimwengu. Lakini kwa wakati huu tulio ulimwenguni, Mungu anataka atume jiwa iseme huyu ndiye mwanangu ambaye nimependezwa na yeye. Mungu anataka kutolea ushuhuda katika hiki kipindi cha kumngojea, aseme huyu ananipendeza mimi. Akamwambia Ibrahimu, tembea katika ukamilifu ili siku moja nikuje nikubariki. Kwa hivyo kungojea Bwana ni kutembea katika ukamilifu ili siku inapofika ya kubarikiwa ashuke akubariki.
Amen.
Bwana asifiwe. Jambo la pili, maombi hayawezi yakamharakisha Bwana. Kienda ukiambiwa tunaomba maombi ya ndege ya kuharakisha Bwana. Mungu ana timing yake, Mungu ana kusudi lake, ana njia zake za kutembea. Akitembea katika timing yake, hautamharakisha umwambie come in my situation. Atangoja mpaka siku yake ifike. Lazima wewe mwenyewe uingie kwa line na timing ya Mungu, si Mungu atoka mbinguni akuja line na timing yako. Bwana asifiwe. Abraham aliambiwa na Mungu, toka kwa watu wako. Wale watu wangalimsaidia, wale watu angalienda alilie kwamba sina hiki wampatie. Ameambiwa toka huko, enda nikuonyeshe nchi itakayokubarikia. Akifika mahali pale anakutana na shida, wafanyikazi wa nephew wake wanaanza kupigana, wanaseparate na nephew zake. Akienda katika njia anaingia Egypt, mfalme anataka bibi yake, bado ako katika kipindi cha kungojea, lakini alikuwa bado amebeba ahadi. Wengine wetu tumepoteza ahadi katika njia. Bwana asifiwe. Esau alipoteza ahadi yake kwa sababu ya kusikia njaa. Kwenye jangwa watu hupoteza ahadi zao. Kwenye jangwa watu hupoteza hata uponyaji wao. Watu hupoteza zile ahadi zote ambazo Mungu amewapatia. Uliomba ukafunga wakati ulikuwa na moto sana, Mungu akakuahidi. Kwenye jangwa ukiingia unashindwa kuvumilia, unapoteza ahadi yako, na kesho unasema Mungu ni mwongo. Mungu naye kujua si mwongo.
Sisi watu ndio tumeshindwa kungojea. Abraham alingojea 99 years akiwa bado anamngojea Bwana. Aliambiwa atapewa mtoto, anakaa akingojea mtoto. Sara anakaa akingojea mtoto, mpaka inafika mahali anafikiria kwamba mimi nimebadilika, hali yangu imebadilika, siwezi nikapata mtoto. It is not about nature, it's about the word of God. Bwana asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu hubadilisha nature. Hata kama umeona umezidi uzee, Mungu amekuambia nitakubariki na nyumba, nitakubariki na hiki, na unaona umezeeka sana, hiyo sio shida kwa Mungu. Atakubariki hata ukiwa miaka 100. It does not care about nature. What nature says, God does not care. He cares about his name, his word, and ready to fulfill his word.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo Abraham alingoja Mungu na Mungu anamwambia be perfect, kuwa mkamilifu unaponingoja. Unapongoja Mungu kuwa mkamilifu, utamuona Mungu siku moja. Na kama hautakuwa mkamilifu, Mungu atakuja na atapita, ataenda kwa wengine, maana atatazama aone kwamba wewe hauko mkamilifu. Anasema nilipenda Yakobo, nilimchukia Esau. I resisted Esau. Kuna mahali inaweza fika Mungu anaresista na baraka zako. Alikuwa amekuahidi baraka, but he will resist your blessings if you don't wait upon him perfectly. Hallelujah.
Amen.
Mstari wa pili.
Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akamwambia, ukitembea mbele zangu umekamilika, nitafanya agano kati yako na wewe na mimi. Bwana asifiwe. Mungu ni Mungu wa agano. Anatazama kizazi afanye agano nacho. Unajua ni kwa nini Mungu hupenda kufanya agano kuliko hata promises? It is because the Bible says the covenant of the Lord is never broken. Mungu akifanya agano lake, wewe ndio utavunja agano la Mungu, lakini si Mungu. Na ndio sababu anamwambia Ibrahimu, kwa sababu umeningojea ukiwa mkamilifu, ukiendelea kukamilika, nitakuja kwako nifanye agano na wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Agano ni nini? In a layman's language, sitaki kutumia ya dictionary ama hata pia ya Hebrew dictionary, in a layman's language, what is a covenant? Agano ni nini? Agano ni makubaliano kati ya watu wawili. Agano ni contract kati ya watu wawili ama zaidi. Kwa hivyo Mungu anaposema kwamba nitafanya agano nawe, anasema nitafanya makubaliano na wewe, na katika makubaliano haya kila mtu ana part yake ya kuplay. Unaposema kwamba tutafanya hii kazi tukiwa tumeungana wawili, mnafanyana agreement, na katika hii agreement kila mmoja ako na sehemu yake ya contribute. Haleluya. Kwa hivyo hata kwa agano katikati ya binadamu na Mungu, binadamu ako na sehemu yake, Mungu ako na sehemu yake.
Amen.
Agano yote isipokamilika, usimlaumu Mungu, jiangalie kwanza. Maana nyinyi wawili mliingia katika mazungumzo na makubaliano, mkasema tutafanya. Ibrahimu anaambiwa kazi yako ni moja tu, kutembea ukiwa umekamilika mbele zangu, nami nikifanya agano na wewe nitimize. Angalia ile mstari wenyewe.
Abrahamu akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu anamwambia mimi agano langu nimefanya na wewe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Hiyo ni agano ambayo Ibrahimu alikuwa amefanya kitambo, sio ati anafanya siku hizi. Tunamwambia, tunasikia Mungu anamwambia agano langu nimefanya na wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna agano zingine maishani mwako ya kwamba zishafanywa kitambo sana. Mungu alisema kwamba atakupa maisha marefu na maisha yenye furaha. Hiyo sio agano naenda kupiga magoti uanze kufanya na Mungu. It is already there, it exists. You only need to accept your signature na uanze kukaa hayo maisha marefu ambayo Mungu amekuahidia. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna ahadi ambayo Mungu tayari amepeana kwa wanaompenda. Anasema nawapenda wanipendao, Hata kama umezeeka, ile agano bado lingali liko. Alafu part B ya verse 2 alimwambia, I will multiply you exceedingly. Nitaku hebu soma hiyo part chapter 2 and verse 2. The last part, the last part.
Nami nitakuzidisha sana sana.
Haleluya. Mungu anasema atakuzidisha sana sana ukikaa ukiwa mkamilifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tulisoma maandiko ikisema kwamba Yohana, I think it's First John, maandiko inasema kwamba na haya ndio, this is the confidence we have in him. Huu ndio ujasiri tulio nao ndani yake, ya kwamba tukiomba jambo lolote sawasawa na mapenzi ya Mungu, na nikakwambia mapenzi ya Mungu yako ndani ya Biblia. Wakati Mungu anamwambia Ibrahimu ya kwamba nitakuzidisha hata zaidi, anafanya nini? Anampatia Abraham neno la kwenda mbele za Mungu na kumkumbusha agano lake ya kwamba nitakuzidisha sana sana. Bwana asifiwe. Nafikiria ni kwa nini Daudi aliombanga akitaja Biblia? Kwa sababu alijua the word of God can never be broken. Ukiomba sawa na neno la Mungu, Mungu hawezi akavunja neno lake, lazima atalitimiza. Bwana asifiwe. Chukueni ahadi za Mungu Bibiliani, uangalie umekaa umekamilika, ndio. Enda mbele za Mungu na ahadi, hata kama kila siku utasimamia Mungu na neno moja iliyo katika haya maneno yatatimia. Bwana asifiwe. Biblia inasema unaomba na hupati, because you pray amiss, unaomba vile isivyo. Ukitaka maombi yako yajibiwe, omba sawa na neno, imba sawa na neno, tenda kila kitu yote sawa na neno. Mungu atatimiza, maana hawezi kuachilia neno lake lipite pasipo kutimizwa. Bwana asifiwe. Mungu hakutupatia neno lake tuwe tukilihubiri peke yake. Kando na kuhubiri, tuwe tukiomba sawa na lile neno, ili Mungu aweze akutendee. Kwa maneno mengine, wacha ili neno liwe ndiye kiongozi wa mwelekezo wa maombi yako, utaanza kuona Mungu akikupatia. Tuanze kubadilisha aina yetu ya maombi kuanzia siku ya leo. Omba sawa na neno, mkumbushe Mungu kile amekuambia. Kama amekuambia utabarikiwa, kamata neno la baraka, utabarikiwa. Kama amekuambia utainuliwa, kamata neno la kuinuliwa, utainuliwa. Akikwambia utapona, mwambie Bwana umesema nitapona, naye Bwana atakuponya. Haleluya. Asubuhi, neno la asubuhi lilituambia usiombe tu Mungu atanipatie kazi. Mwambie Mungu akupatie kazi. Unataka ufanye nini na kazi ile? Umwambie nitakutolea fungu la 10 na nyumba ya Bwana itajaa. Mungu atakupatia. Maana wale unaoshindana nao walienda kwa mganga wakatolea mganga sadaka, maana wanataka ile ile kazi unataka. Bwana asifiwe. Na wewe unaenda mbele za Bwana, unatoa dhabihu, unamwambia Bwana nibariki na hii kazi, nitakufanyia A, B, C, D. Na ukibarikiwa na kazi ile, ukifanya vile ambavyo uliambia Mungu, utapata promotion. Kwa sababu gani? Umeomba sawa na neno, umetenda sawa na neno. Kwa hivyo neno la Mungu liwe kioo yako ya kumwambia Bwana kile unataka. Maana ukiomba kando na neno hautapata. Hata Paulo anasema unabii upimwe na nini? Upimwe na neno, maana the word is the foundation of everything. Anasema hata ulimwengu, hii ardhi tunakanyaga iliumbwa kwa neno. Kwa hivyo neno ilitengeneza foundation ya kila kitu yote iweze kutendeka. Tuendelee.
Wala jina lako hutaitwa tena Abramu, lakini jina lako litakuwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Anaambiwa wala jina lako halitaitwa tena Abraham, utaitwa Abraham au Abraham. Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe utakuwa baba wa mataifa mengi. Alianza kwa kutembea akiwa amekamilika mbele za Mungu. Mungu hapa anambadilishia jina, yale jina ambayo watu wengi walimjua nayo, ile jina ambayo mapepo walimjua nayo, Mungu anamwambia nitakubadilisha.
Ili nikupee jina hilo na heshima ya mbinguni. Bwana asifiwe. Sijui wanakuitanga aje. Mama Gift alituambia kuna wenye anaitwa mama ya mshenemo wa ploti. Hilo jina ndio Mungu anataka kubadilishie, akupatie jina jipya ili watu kwa ploti wakuheshimu, ukitembea kwa barabara wakuheshimu, maana umepewa jina kutoka mbinguni. Bwana asifiwe. Akamwambia Abraham, nitakuondolea Abraham. Abraham inamaanisha nini? Who knows? Eh? Eh? Sema tu.
Nikufikiria tu juu alikuwa mmoja, jina yake inamaanisha mmoja.
Wengine wanasemanga inamaanisha moja. Lakini from an Hebrew dictionary inasema exalted father, baba ambaye ameinuliwa. Na hilo ndilo lilifanya asibarikiwe tangu mwanzo, maana alikuwa hata kama hakujiinua, mwenye alimzaa alimuita nini? Baba aliyeinuliwa. Na Mungu akasema, kwa sababu nawe umeitwa baba aliyeinuliwa, sitakupatia watoto, hautaitwa baba mpaka nikubadilishie jina, nikuite baba wa mataifa, sio baba aliyeinuliwa. Maana baba aliyeinuliwa ni Mungu peke yake. From a layman's language, anaweza kuingia sema Abraham ilikuwa ni mtu mmoja, maana anaambiwa utafanyika wa mataifa. Lakini mimi katika maana ya Kiebrania ni kwamba he was called an exalted father, baba aliyeinuliwa. Na yule aliyemzaa alimuita jina likaleta laana kwa maisha yake. Wazazi mnaozaa watoto muangalie sana ile majina mnawapatia. Maana ya kujiita Abraham aliitwa na mama yake na baba yake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo akaambiwa nitakubadilishia jina, hili lile jina nitakayokupatia lianze kufanya kazi. Akamwambia utaitwa baba wa mataifa. Bwana asifiwe. Kuanzia leo tukibadilika, tuondoe kiburi, tuondoe mambo yote yasiyopendeza, tutafanyika kuwa baba wa mataifa. Hata wale ambao hatukuzaa watakuja, wataitwa watoto wetu. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Bwana asifiwe. Watakuja kutoka mbali, kutoka makanisa zingine, kutoka sehemu zingine, wakuje wajitanishe pamoja nawe. Kwa sababu gani? Umenyenyekea mbele za Bwana. Bwana amekupa jina kwamba wewe utakuwa baba wa mataifa mengi. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama wale watu tulio mahali hapa tukiwa wachache jinsi tulivyo, naweza kujua kunyenyekea, kutembea katika ukamilifu wa Bwana. Watu wataingia hili kanisa bila kuitwa na mtu. Utaitwa baba ya watu wengi, maana wanapoonekana wakikuja kwako watasema anaenda mahali mama Mweni anaendanga, wale ni washirika wa mahali fulani anaendanga. Kwa hivyo unaitwa mama na baba ya watu wengi. Lakini inaanza kwa kunyenyekea na kutembea katika ukamilifu wa Bwana. Bwana asifiwe. Maana tunaweza enda tuwaite wakuje na wakose kukuja. Kwa sababu gani? Bado jina halijabadilika. Vile tunajulikana kama Abraham, kama exalted father, bado tunajiinua, tunazidi kujiinua hadi kwa madhabahu yetu. Kila mtu akikuja anapona kwa madhabahu yetu, mtu yote akikuja anafanyiwa. Tuache hiyo, tuanze kuitwa baba wa mataifa, ili Mungu mwenyewe alete watu tukue baba wa mataifa. Bwana asifiwe. Kabla hatujaona mtu kutoka Uganda, kutoka Amerika, hatujafanyika kuwa baba wa mataifa. Maana Kenya ni taifa, si mataifa. And God is looking at you, is looking at me. Tunyenyekee, tembee katika ukamilifu wa Bwana. Bwana alete watu kutoka mataifa yote ya ulimwengu wakuje wakae chini yako, uwafunze, maana utaitwa baba na uitwe mama wa mataifa. Lakini lazima uanze pale mwanzo, tembea katika ukamilifu. Bwana asifiwe. Abrahamu akaruka, kwako inawezekana. Naweza kuitwa baba wa mataifa. Naweza kuitwa baba wa mataifa yote. Yaani si Afrika peke yake, mataifa yote. Hata kama watakuja hapa, Mungu anaweza kukuordain na kuanoint, akutume kwake, bado utakuwa baba wa mataifa. Maana utatembelea mataifa yote ukiwaambia ufalme wa Mungu. Utafanyika baba, utafanyika mama wa mataifa. Watakaokoka mahali kule, watasema tuliokoka kwa mkutano wa pasta fulani kutoka Kenya, wa mama fulani kutoka Kenya, mwinjilisti fulani kutoka Uganda, kutoka Kenya. Wataokoka waseme tuliokoka kwa mkutano wa mwinjilisti fulani. Utaitwa baba na mama wa mataifa.
Lakini lazima kuwe na mwanzo. Everything has a beginning, and the beginning of all this is to walk holy and perfectly before the Lord. Haina njia ingine, haina mkato. Unajua njia za Mungu zinafurahisha sana kwa sababu hazina mkato. Bwana asifiwe. It is either you are in or you are out. Hakuna katikati. Bwana asifiwe. Hakuna mtu anaweza niambia nilipita katikati nikaingia katika ufalme. Hakuna ufalme wa katikati. Ufalme ni either uko ndani ya ufalme ama uko nje. Na kila mtu anajijua. Si ni kweli? Hakuna mtu anaweza akajidanganya. Kama uko ndani unajua uko ndani. Kama uko nje unajua uko nje. Kama mguu mmoja iko nje na ingine iko ndani. Hii iko ndani inatolewa iwekwe nje, maana hakuna double dealing. Biblia inasema mtu wa nia mbili hapati chochote kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo ile mguu iko nje, tuitoe tuiweke ndani. Kazi yako ni kutoa ile iko ndani kuweka ndani, kuweka nje, kuweka ndani. Lakini Mungu atakapokuja, Baba wa mafumo atakapoingia, yeye anasema kwamba atang'oa ile kwekwe, atatupa, ngano itabaki ikiwa safi. Kwa hivyo yule aliye na miguu mbili pande hii anatoa mguu ndani, anatupa nje. Lakini wewe mwenyewe ndio uko na uwezo wa kutoa hii mguu iko nje, unakanyagisha ndani, ili Bwana akikuja apate ukiwa ndani. Ndani.
Nitakufanya uwe uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako, na vizazi vyao kuwa agano la milele.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba anamwambia nitakufanya kuwa baba wa mataifa, wafalme watatoka kwako. Bwana asifiwe. Haleluya. Wafalme watatoka katikati yenu. Preachers will come from within you. Bishops will come from within you. Reverends will come from within you. Kwa sababu gani? Umemtii Bwana, umetembea katika njia za Bwana, naye Bwana atasababisha mahali ulipo kutokee maaskofu, mahali ulipo kutokee mapastors, mahali ulipo kutokee wainjilisti. Hao ndio wafalme katika ufalme wa mbingu. Bwana asifiwe. Hata wa ulimwengu, hata wa dunia watatoka tu katikati yenu. What will you feel kama rais akitoka hapa katikati yetu? Utasikia vizuri, si ndio? Kwa hivyo Mungu anasema ni kwamba mataifa ama wafalme watazaliwa katikati yako, na nitathibitisha ile agano. Bwana asifiwe. Haukufeel, nitatimiliza, nitathibitisha, nitatimiliza agano kati yangu na wewe. Mungu akiwa mbinguni kila wakati anakuwa tayari kutimiza ahadi kati yako na yeye. Wewe ndio hujakaa katika njia ambayo Bwana anaweza kukuamini, maana God does not release his gift to anybody. Lazima akutazame aone unaweza kuaminika, akupatie kile ambacho alikuahidi. Na kabla haujaweza kuaminika, utakaa kama shule pasipo cheti. Bwana asifiwe. Si ukienda university lazima uthibitishie kwa wakuu na wenye kufunza huko kwamba una uwezo, umepita, ndio upewe degree. Yaisikia watu wamesoma university sijui miaka 10 na kitu, kwa sababu hawajawahi hitimu. Sio wako katika shule, wako katika university hawajawahi hitimu, wakifanya mtihani hawajafikia kiwango. Ndio sababu watakaa bila degree miaka na miaka. Mungu naye anakuangalia tu hivyo kwamba ningependa nipatie huduma ndani yake, lakini siwezi nikamwamini maana hajahitimu. Kama sisi vile tulivyo, wachana watu wengi vile tulivyo hivi, tungehitimu mbele za Mungu, kila mtu ahitimu. Mungu angalie aone huyu ni mwinjilisti aliyehitimu, huyu ni askofu aliyehitimu, huyu ni mchungaji aliyehitimu. Saa hizi tumekuwa na timu kubwa sana. Hii kanisa ingekuwa imejaa, ulimwengu wote ulikuwa umejua kuna wahubiri